Nimeongozana na mwenyekiti wangu wa mkoa. Kwa mimi nitagusia kidogo, kwa sababu tupo na bahati nzuri mwenyekiti, yote ambayo tulikuwa tunafanya tulikuwa tunapata baraka za mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa baraka zile ulizotupa, mimi nimepata bahati ya kuzungumza na walimu makada. Nilizungumza nao kila wilaya, si ndivyo? Hata kama kwa ufupi, lakini nilipata bahati ya kuzungumza nao. Kwa leo tutakuachia, nitagusia kidogo tu kwa wale ambao hawakufanikiwa kufika, lakini pia kesho tunaendelea. Nataka niwahakikishieni walimu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe kinawapenda sana, na tunataka kusema mbele yenu na mbele ya viongozi wa kitaifa, tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kazi zenu. Ndugu zangu walimu, kukitumikia Chama cha Mapinduzi kwenu, mumefanya uchaguzi sahihi. Na mimi kama katibu wenu wa CCM wa mkoa, mbele ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa, napenda kuambia hakuna chama mbadala wa CCM na hakuna chama cha kuitoa CCM madarakani. Wazungu wanasema if you cannot fight CCM, malizia join them. Sasa mimi niwaambie, katika makundi kama haya tunaweza tukawa tuna walimu ambao ni makada damu damu wako ndani, lakini kuna walimu ambao wamekuja kuangalia kama yaliyomo yamo. Sasa wale makada, naomba endeleeni na ukada wenu, naomba nidili na waliokuja kuangalia yaliyomo yamo. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, yaliyomo yamo. Kama msimamo wako ulikuwa wa mashaka na Chama cha Mapinduzi, kwa kauli moja na kuomba na kukusisitiza, ingia mazima kwenye Chama cha Mapinduzi, usipoteze muda wako. Lakini ni jambo la muhimu sana, na niruhusu mwenyekiti niligusie. Kuna kitu kinaitwa network na kitu kinaitwa connection. Hivi ni vitu viwili vinategemeana, lakini kimoja kinaanza. Kama una akili na ni mjanja, utatengeneza kinachofuatia. Very important. Unaweza ukawa una network, lakini network haiwezi kukusaidia kufika sehemu hii. Kwa ili uweze kupiga simu, lazima uingie gharama ya kuweka vocha. Unaweza ukawa unafahamiana na mkuu wa mkoa, unafahamiana na mimi katibu wa mkoa, unafahamiana na mwenyekiti wa mkoa, unafahamiana na viongozi wengi. Wewe tunakuita una network, lakini hao viongozi wote unaofahamiana nao hakuna hata mmoja anaweza kuwaza jambo jema kwa ajili yako. Wewe una network. Na hili tulielewe vizuri hili jambo. Ukiona una rafiki yako ana harusi, hajakupigia simu kukualika, usimlaumu. Wewe na yeye mna network, hamna connection. Rafiki yako amepata msiba wa kumuumiza, hajakupigia simu, usimlaumu. Hajafanya hivyo kwa sababu wewe na yeye hamko connected, ila mnafahamiana. Ni kufahamiana, kwani unafahamiana watu wangapi? Ila hauna connection. Sasa katika maisha lazima tujue tuna uwezo wa kutengeneza network, lakini network bila connection huwezi kufanikiwa. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi na walimu tunahitaji connection, hatuhitaji network. Ni waombe walimu kwa unyenyekevu mkubwa, usipoteze muda kutengeneza connection na mtu ambaye hawezi kukusaidia. Hivi wewe Chadema utachukua nchi hii? Tuambizane ukweli.
Ni sawa na ile nilikwambia, if you cannot fight with them, join them. Huwezi kupambana CCM. CCM ni jitu ni kubwa, yani lidude ni kubwa, yani kana kwamba wapinzani ni sawa na tusisimizi eti kanamsumbua tembo, wala tembo asiji. Tunaelewa? Kwa jiconnect na CCM. Kama ulikuwa una mashaka mashaka, ingia moja kwa moja CCM, kwa sababu ina serikali, ina keki nyingi. Na nataka niwaambieni kwa herufi kubwa, CCM haiwezi kukupa fedha, ila kwa connection, zile connection zitakupa nini? Fedha. Connection ya CCM utasikia mkuu wa shule, afisa elimu, mkurugenzi, tarafa, nani, section jani, nini, nini. Kwa CCM hiyo, lakini yenyewe haiwezi kukupa fedha moja kwa moja, ila itakutaka wewe utumie fedha yako. CCM oye! Mwisho, ili nimkaribishe mwenyekiti wangu. Nimesema sitazungumza, lakini nimesema hili nimezungumza kama kitendaji fulani, lakini lina umuhimu sana. Lazima ujiconnect kwenye chama, na wanaofanikiwa ni wale wanaoitafuta connection kwa nguvu kubwa. Nimewambia connection ina gharama, lazima uingie gharama. Haimaanishi ukatoe fedha, lakini kile kitendo cha kupiga simu, kile kitendo cha kutembelea CCM, CCM ina uchaguzi, umeenda kwenye kampeni hata bila kuitwa, hizo ndio gharama. Sisi tukikaa tunasema kuna mwalimu mmoja mchapakazi, mbona hawamuoni? Ile ndio nini? Nyinyi ni walimu makada, mnaelewa maana ya kada? Kada ni nani? Kuna sifa za kada. Kuna mwana CCM lakini kuna kada. Kuna mwana CCM, kuna kada. Mnaelewa tofauti yake? Nani anisaidie? Karibu dakika moja. Kwa ufupi sana.
CCM oye! Mwana CCM ni mfuasi, yaani ni mtu anaamua kuvaa rangi ya kijani, wasema oye na yeye anasema oye. Lakini tukisema kada, maana yake ni mtu ambaye amejitoa kiakili, kimwili, kiroho kupigania, lakini zaidi amepata mafunzo, amejua historia ya chama chake, amejua mambo mengi kuhusiana na chama chake.
Tumpigie makofi. Kwa hiyo kuna watu wanajiita walimu makada lakini sio makada. Si tunaelewa? Kada sifa ya kwanza ni mwanachama. Sifa ya kwanza ya kada ni mwanachama. Sifa ya pili, awe amekipigania chama sehemu ambapo chama kilikuwa hatarini na amekipatia chama ushindi. Sifa ngapi? Sifa ya tatu, awe na mafunzo. Si tumeelewa? Mwanachama aliyekitetea chama na aliyepata mafunzo, kada wa Chama cha Mapinduzi. Darasa hili, na niwapongeze walimu, viongozi wa timu ya walimu kuandaa darasa hili. Maana yake sasa tuna watu ambao wamejiita makada. Baada ya darasa hili watakuwa wana qualify kuitwa makada.
Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru kwa namna ya pekee mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar ndugu yetu Hussein Mwinyi pamoja na viongozi wote wa ngazi ya taifa, kwa sababu hawa ndio wametuwezesha tuweke hapa kwa sababu ya uongozi wao uliotukuka. Sehemu oye. Lakini la tatu, kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu waliotoka Tanzania visiwani.
Hawa ni mama zetu, ni wanawake. Najiuliza kwa nini wanaume hawakuja? Lakini katika maisha, katika uzalendo na upendo wa dhati, wengi huwa ni wanawake. Wanawake akikuahidi jambo, wenzetu huwa hawadanganyi. Ndugu zangu, awali ya yote, Chama cha Mapinduzi kinawathamini sana walimu. Kinawathamini sana walimu kwa sababu ya historia yenu. Leo tuko hapa, mimi namkumbuka Mwalimu Nyerere. Na nikimkumbuka Mwalimu Nyerere, namkumbuka Nelson Mandela. Nikimkumbuka Mwalimu Nyerere, namkumbuka Mondlane Chibambo. Nikimkumbuka Mwalimu Nyerere, namkumbuka Steve Biko. Nikimkumbuka Mwalimu Nyerere, namkumbuka Kawawa, namkumbuka Bibi Titi, namkumbuka Kaunda wa Zambia, namkumbuka Mugabe. Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwalimu wa kufundisha watu uzalendo, wa kupenda nchi yao, wa kupenda mazingira yao na kuyapigania, na kuhakikisha kwamba wanaishi katika nchi waliopigania mpaka mwisho wa dahari. Hivi leo walimu mko hapa si kwa bahati mbaya. Mko hapa kwa sababu mnayaishi yale aliyoishi Mwalimu Nyerere. Mko walimu wengi sana katika mkoa huu. Lakini leo kwa nini mko hapa kama 600? Kwa nini? Hakuna walimu wengine? Hakuna walimu wengine? Mko hapa kwa sababu ya moyo wa dhati na uzalendo ulio katika mioyo yenu. Mko hapa si kwa sababu mnalipwa, hamlipi kitu chochote, lakini mko hapa kwa sababu mmejitoa nafasi zenu kwa ajili ya kupigania Chama cha Mapinduzi. Niwaambie ndugu zangu, katika uchaguzi uliopita sehemu kubwa na mchango mkubwa ulitokana na nyie walimu. Na ni kwa muktadha huo huo tunapenda kuwaomba na kuwashikilia kwamba sasa tunakwenda katika uchaguzi mkubwa ambao bila kushikana mkono, bila kushirikiana, bila kupendana hatuendi kutoboa. Na njia mojawapo ya kwenda kutoboa ni kuanza mafunzo kama hao, kujenga uelewa pamoja kuelekea uchaguzi huu na kuhakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo. CCM oye! Lakini ndugu zangu, ni ukatibu wangu, nichukue fursa hii kwa wenezi walioteuliwa kuja kuendesha mafunzo haya, sina shaka hata kidogo. Wengi wamebobea katika fani zao. Tunaye ndugu zangu Mwalimu Rajabu Ali, ni mahiri kweli kweli. Tunaye ndugu yetu kutoka Iringa, ni mahiri kweli kweli. Tunaye ndugu zetu wote kutoka hapo, ni mahiri kweli kweli. Hivyo ndugu zangu, hapa tunakwenda kutoka na kitu. Lakini naombe kitu kimoja ndugu zangu, tuishi kwa upendo. Ukiishi kwa upendo unajenga leo na kesho yako. Na ukiishi kwa upendo hujengi wivu. Ukiishi kwa upendo unataka mwenzio afanikiwe. Akifanikiwa ni wewe umefanikiwa, kwa sababu anatengeneza network kama alivyosema katibu wangu, kutengeneza network na connection. Akitangulia moja, wengine mnafuata. Kwa hiyo hivyo ndugu zangu, tuishi kwa kupendana. Niwaambie kitu kimoja hapo. Katika wingi wetu hapa, mimi namuona mkuu wa wilaya yuko hapa, namuona mkurugenzi anatoka hapo. Lakini niwaombe kitu kimoja ndugu zangu, mthubutu katika kutafuta nafasi mbalimbali. Mimi leo kitokea kitu hapa siwezi kujua kama unahitaji. Toka hiki nataka nijaribu, nitakwambia jaribu. Leo nilikuwa nateta, nilikuwa ofisini na baadhi ya watu, ndugu zangu viongozi. Nikwambia kipindi hiki zinaandikwa barua za kuomba kukimbiza mwenge kitaifa. Mko vijana wengi hapa, andikeni barua, ombeni katika wingi, mkiomba wote hapa na hakikisheni mtafanikiwa wengi kama si watatu. Hata kama mwaka jana mkoa wangu ulipewa nafasi, usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe kutengeneza nafasi hizo. Watu wa Rukwa, watu wa Mbeya, watu wa Songwe na wilaya zake, ombeni nafasi hizo. Na sisi tuko hapa tumeshajenga connection, network ipo, tutawasemea.
Kwa hiyo ndugu zangu, katika mafunzo haya naomba mkakae mkae watulivu, mkatulie. Pale ambapo ukuelewa, uliza, usiogope. Wanasaikolojia wanasema hivi, kuna mtu mwingine ameumbwa tu akinyosha mkono, anasema nikinyosha mkono nikizungumza, watanicheka. Anabaki na swali lake, anabaki na dukuduku yake, anaondoka kama alivyo bila kuelewa. Wewe hata kama watakucheka, sema jamani, hivi maana ya kada ni nini? Watu watasema oh, huyu mwalimu vipi? Lakini watakapokupa majibu ya kada, hata yule aliyekusema atajigundua kwamba kumbe vitu vingi hakuvijua. Hivyo naomba mkaulize maswali pale ambapo hamkuelewa, mkachangie pale ambapo unaona mwalimu pengine hakueleweka vizuri, mkaulize vitu vingi vingi vingi, ikiwepo na historia ya chama chetu cha Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi niwakaribishe sana mkoa wa Songwe zetu kutoka Zanzibar, kutoka Rukwa, kutoka Mbeya. Jisikieni mko katika mkoa mchanga, lakini watu wake sio wachanga. Wale ambao mmetoka toka Rukwa, mmepita Tunduma, hatuna haja ya kuwapeleka Tunduma, lakini mliotoka Mbeya, mimi hata kama nakaa Mbeya, Tunduma sasa hivi imeipita hata Mbeya kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo watu wa Mbeya karibuni sana. Lakini watu wa Mbeya pia mkanisalimie kada wangu CD Mwarunenge, mwenezi wa Mbeya, na wengine wote wa Rukwa, ndugu yangu Mneki na mwenyekiti wangu, mkapeleke salamu kwamba mwenyekiti amefurahi sana kuja kuchukua mafunzo haya. Watu wa Zanzibar mkapeleke salamu nyingi sana kwa viongozi wa ngazi zote kwamba tulikuwa kwa mwenyekiti Mwampashi Songwe, ametukaribisha vizuri. Yale ambayo amkuridhika mkayaache hapa, mkayasemee mazuri kama utalii katika mkoa wa Songwe. Baada ya kuzungumza hayo, nimefungua rasmi mafunzo ya makada wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa. Asanteni sana.